Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club wamefanikiwa kuutwaa ama kurejesha ubingwa ambao ulichukua msimu uliopita baada ya kuichapa timu ya Singida United magoli 2-0 katika uwanja wa Namfua mkoani Singida. Simba ilihitaji pointi moja tu, lakini iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika uwanja wa Namfua mkoani Singida, ambapo goli la kwanza la Simba Sports Club lilitiwa kimiani na Meddie Kagere katika uwanja huo wa Namfua mnamo dakika 9 tu ya mchezo huo, ambapo Simba walikuwa wamedhamiria kupata magoli ya mapema kwa kupeka mashambulizi makali sana langoni mwa Singida United. Mnamo kipindi cha pili, Simba Sports Club alirudi kwa spidi tena kali, ambapo alitafuta goli la pili la kuongeza ili kuweza kuwamaliza ama kuwavunja nguvu kabisa Singida United, na walifanikiwa mnamo dakika 61 kwa goli la John Raphael Bocco aliyekuwa nahodha wa mchezo huo. Hivyo hadi sasa Simba wameweza kujikusanyia pointi zao 91 huku wakiwa wamebakiwa na michezo mingine ya kucheza, na Simba Sports Club kutoa ubingwa huo wakiwa kileleni kwa pointi hizo 91 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Yanga, Dar es Salaam Young Africans endapo watashinda mechi zao mbili ambazo watakuwa nazo mikononi, basi wataweza kufikia pointi 90 ambazo tayari zimeshavukwa na Simba Sports Club. Hivyo hadi sasa Simba Sports Club ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara baada ya ushindi huo dhidi ya Singida United katika uwanja wa Namfua mkoani Singida. Goli ambalo limefungwa na Meddie Kagere kwa mchezo huo ambao umeweza kuipa ubingwa Simba, basi goli hilo limeweza kumsababisha naye kwenda kileleni zaidi mwa msimamo ule wa wafungaji bora na kuweza kuwaacha Heritier Makambo, John Bocco, Emmanuel Okwi pamoja na Salim Aye ambao wote hao wana magoli 16 ukiacha Emmanuel Okwi ambaye ana magoli 15. Basi Simba imeweza kurejea kunako michuano ya kimataifa ambapo msimu huu iliweza kufika katika hatua ile ya robo finali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa imeweza kurejea katika anga za kimataifa tena, huku Dar es Salaam Young Africans wakiendelea kusota mchangani, ambapo msimu ujao tena hawatoshiriki michuano ya kimataifa. Basi tunaipongeza Simba Sports Club kwa kutoa ubingwa huo kwa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.